Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala na neema nkuru karka neema za ajabu za mujitu shpero khadira mbekishpa afia wasi khadira kinenza kukumbusha ahli zitu na watu witu wote, watu witu wamini wanakhkaso kuwasi chin kujariba ka ilmu yitu kwa habba na kuwasi ntasani student insha Allah chiwani niwene makosa mahala mape chisameheni ni dadhari habumu china kudadharata insha Allah taala na ndombera ni mujitu insha Allah na chikatabira kuwasi china khadira kubarata zaidi. Leo iyi clip iyi yasi china fanyo chi video ichi ni chamia ziko habamia ikomero 98 isa zibiri izi ndamia ni karka neema nkuru za mujitu zami wallahi nasula kenda sujuda shukru kumshukura mujitu kwasi khadiri ile mbele shpele afia chimara shpele khad qudra yasi khadira kufanyiliza zintu kama izia mbele mujitu nachandikira katika mizani ya hasanati yitu numake nakukumbusha ikhwani fillah kila moi takhadiro lillahi ta'ala kwa nakukomeza wengine katika watu witu wote chinayo haja na zintu kama izia na aya za mujitu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jisasi khadira kukomezana. Iyi ni ije ya mia sikomero zi video zigawari mia shfanyizo ya darsi lamna kalamuna ni karka neema nkuru nkuru mujitu sina chandika ajiri zitu na kila nafanyo na akhi fillah Amiini ichisaido karka fanya jawabu izi za khairi ni muntu wa khairi mujitu na maandikila ajirize na thawabu ze duniani na akhira insha Allah taala. Wallahi laulahu losiwoye kwaye nakusaidana nasi skash khadire mujitu na mandikila ajirize na thawabu ze na mandikila katika mizani za hasanati zake zaita kudirka manon be za mujitu insha Allah taala katika amali zitakabadila. Isa darsi hii ya ni tarafu ya maradhi ya qalbi na dawa fanyize pati ya kanda ni pati ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa chahdiru katika darsi ya kanda hizi zitakuwa darsi tatu ya kanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire qalbi hadire katika marungu ya madamu yimo chigawali cha nama chitosata icho marungu yote utosata na maisha ya madamu yote utosata na shifisidika marungu ya madamu mazima yofisidika na maisha yote ufisidika. Nini ya Rasulullah? Ala wa hiya alqalb, adire hiyo ni qalbi ya madamu. Kaksamato qalbi yofisidika itakenda kulangala mahala mbovu, mashkilo qalbi yofisidika chiwa taimu imani qawi itakenda kasajabu mbovu, limilo chiwa qalbi taimu imani inamtia mujitu itakenda kudajabu mbovu, milo chiwa inamtia mujitu qalbi yangamile itakenda kupeleka mahala mbovu. Isa madamu lazima chadire maradhi ya qalbi lamna mbili kumamoyo takhulaza tofauti kwa daktari no dawazi daktari sindano dawazo nina moto kiwela ashkari. Na ya pili yako ni maradhi ya qalbi yako tuna dawa ni fakata ka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za mujitu wanazioni fakatakao wenye ilmu jisawe kuije kupatwai mujitu hadire shpele katika dawa shitumile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kijibarsha na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire katika Qur'ani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, qalbi za wanadamu hutura ka dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Isa katika maradhi ya qalbi ya wanazioni jisawa fasirilo hadire yanao sita sababu sita maradhi usababisho maradhi ya qalbi ya imani, sio maradhi ya qalbi kwa awe na maradhi ya qalbi afakati hospitali, la ni imani yonjisai. Isa hadi ina sababu sita ya kana hadire ashirku billah, kumshirikisha mujitu, kumshirka mujitu na mtu mwingine, nria na jabu mbovu zingine zote ambo kwa mujitu mwingine ama mujitu na maana mujabu hizo ya ashirku billah huleta maradhi ya qalbi uleto. Hadire ya pili almaasi, kwa na maasa mujitu hadire qalbi wa ikukutavu ha qaswatul qalbi usababisho qalbi wal qalbu alqasi ba'idun min Allah, na qalbi ikukuteru iko baidi na mujitu, hiyo ni husababisho nini maasia. Ya tatu wanaziona hadire alghafla, kwa ghafilishile na jawabu za mujitu tile maana ghafla tile ruhu hiyo katika jawabu za mujitu husababisha maradhi ya qalbi. Al-i'radu pamongo ha kwa na pamongo jawabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za Mtume, aya za mujitu, Qur'ani nzima ikisoma, sala kispamongo Shitakulangala jisa sura ndiyo shtakiwa insha Allah taala. Wanaziona hadithi ni moja katika sababu ya maradhi ya qalbi kwa wewe pamongo jawabu za dini na watu wenye dini na watu wema kana nao kwa wewe tunakupata ndio takusababisha maradhi ya qalbi. Ya tano, ya sita hadithi al-ishtighalu bid-dunya, shughulisha ruhuyo na mijabu ya dunia tu dunia tu dunia tu kuliwala akhira husababisha maradhi ya qalbi, kwa qalbi inakuwa baidi na mujitu wa inakusababisha na chadile kwayo qalbi ya maradhi ya adi ni sahali tu takienda kadaktari kwa dawa waktura, lakini wallahi maradhi ya qalbi ya maadamu ya imaniye hadire wanaziwone hadire chiwayo ayo maradhi ya qalbi ndio maradhi makuru khatari humhaliko maadamu na mishowe humturuka kamulo. Isa yakandra chihadire chirangale katika sababu hizi sita jisasik pataktamura yakandra na aya ze na aya za mujitu hadiru tarafu maradhi aya ni jisai na dawaenio. Yakanda chihadire sababu ni shirk, ashirku billah. Mujitu hadieni innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Hadire muntu tamshirku mujitu na ije na mtu mwingine kwa oyo mujitu mharimilile kwa itakinga katika janna. Na ya pili ni maasia, wawe na maasa mujitu matoyo na kulangala jabu mbovu ufanye khalbio minza mashikiro yanakasa ghiba yanakasa namima mihamasho mikhtukula kodhi kuije kenda yanakasa yatakfanya kalbio nyurusi, haiingile aya za mujitu, haiingile hadithi, huwa nayo hofu ya mujitu, huwa nayo khushu'u na mujitu, huwa nayo tawadhu, huwa nayo zitu zisura zote upatikano huwa nazo. Ni sababu gani maasia? Kasa qalbi hupigwa itete irusi chwayo ina maasi Allah subhanahu wa ta'ala hadire na maasia ufanya qalbi ya maadamu kwayo inakupata maradhi, inakupata uzimayo kwayo ni mize qalbi hiyo ta ina nuru kwayo inakuona neema za mujitu za khupelo za limi za mato za mashikiro za kana za kwawe na khadira kinenda za kwawe na khadira tukula za kila chintu neema hizo hizione we maadama qalbi hiyo imaridhi. Isa ya pili chihadire ni ghafla. Ghafla kwawe ghafilishire bana jabu za mujitu, ghafilishire nazo, nayo ni katika maradhi makulu makulu. Nayo ghafla ninio wanaziona dile huwa i'radu ilmi, kwawe pamongo ilmu mbe kwawe na kiwila jahili na kulata kambele ilmu na watu wenye ziwoni wanaziwoni kwawe na kuwalata kambele wa dhikri na kuwawe dhikri za mujitu kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ghafilishire nazo tunamdhukura hadi wa majalisul khairi kuwawe majlis za khairi mahala ukanatuwa na watu wema asaka na binurihim kwawe mujitu naye kunawira qalbi kwawe na kitila chiwawe na karanta na watu wema. Isa jadili ya kanda ni shirku billah kwawe na khtahira ruhu na shirki ndio maradhi ya qalbi. Ya pili ni maasia kwawe na kuepuka na maasia dawayo ndio ya qalbi hiyo kwawe qalbi itakuwa barabara. Ya tatu ni ghafla kwawe na ghafirikana jabu za mujitu na kispamongo ilmu dalala takbarta ilmu ndio takuwa qalbi inapata nguvu na imani itakuwa qawiye na dhikri ya mujitu ndio qalbi itakupata itminani utuvu utakpato chiwawe ije wa majalisul khairi na chiwawe enzele katika majlisi za khairi takambiliwa haula alqaumu la yashqa fihim jalisuhum wantu kama au malaika mudawa na kuandiko kila moja ije takada kwa mtu fulani ni mkorofi qalbi mbovu ni shaqi takambiliwa haula alqaumu wantu wema au majlisul khairi wanakubara jabu za ilmu na za dini na mdhukuru mujitu la yashqa fihim jalisuhum hawi shaqi haangamiri ka nuru za au nawe nuru zao zitakupakiko nawe katakurahmoa dadhalata kwawe na kenda majlisi za khairi majlisi za ilmu kwawe na kwako kalbio inapata dawa. Chimaliza hadire katika maradhi ya qalbi ni annifaq, kwawe mtu munafiq, kwawe mtu na kwa munafiq nayo hiyo ni maradhi haina dawa, ni illa kuwawe na kenda katika Allah subhanahu wa ta'ala. Na nifaqi ni moi shikameno na katika mujitu suratu Tauba fasirle zaidi ni watu wenye shaka na mujitu, watu munafiqina la ila haulai wala ila haulai mujitu diro la apata wako la apata wako, mara ni islamu mara nakenda oko ni jabu mbovu. Mujitu dini fi qulubihim maradun hadile wanu qalbini kao zimushakka na nifaqi makafiri na ije watu waovu fazadahum Allahu maradan mujitu wazidilile. So kwa aina qalbi na mlaza fakati hospitali la wallahi ni qalbi yake ta inakuona bajabu za khairi ta inakuona ba ikukutele qaswatul qalb Qaswatul qalbi ni qalbi ikukutero haiwoni bajabu za mujitu na chadile wal qalbu alqasi ba'idun min Allah, hadile na qalbi ikukutero iko baidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Isa mujitu fi qulubihim maradun fazadahum Allah maradan, qalbi zao zile maradhi na mujitu wazidishirize maradhi kama ayo. Na kama awe nasulakiwa maradhi kama ayo ya nifaqi ya khingire qalbini kako inazo alama wanaziona hadile hadi alama zinini ta'tilu salawati jama'atan, hadile kuwawe sala za jamaa kizilata kuwawe tunakisifikirila iwa kuwawe unakhingia unifaqi katika qalbio inakhingira katika ijembovu alama qalbio inakuwawe inakuwa irusi iwa hadile moyo katika alama ni kwa mtu salaze na kizidarawa wala hazisalika jamaa ije hadile wayurauna numake huonyesha watu karia nakfanya kasam fulani nambone fulani najisiyi nakhtumura ilmu nakhtumura pesa fulani hadauni tajiri fulani hadauni shekhi kasa hizo nakfanya karia au qalbi ni mbovu kasa mujitu hadile ka aya mujitu yurauna nnasa wanakonyeza watu kufanya ria wala yadhkuruna allaha illa qalilan, hawamdhukuri mujitu hawarudi ka mujitu ka dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala illa qalilan, habu moyo tu. Hadire na kuma ingine mujitu hadire wayaquluna biafwahihim, wanakuhadda kuhadda watu au munafiki wetakuona na kuhadda kanani kake ma laysa fi qulubihim, tayimo qalbini kako. Al-imanu wanazioni mudawa fasirlo imani hadire an tu'mina billahi, kuwawe na mimina mujitu. Kumamina mujitu ninio ni kuwawe yave na kuhaduka kanani na kulawaka qalbini, so kuwawe na kihadiratu shahadatu an la ilaha illa Allah katika arkanu lislami ni kuwawe na qira na kuhadakhta mukaka limilo na qiraka qalbiyo an la ilaha taku mundu khadiru kufanya isma chintu illa Allah, kuwawe kuwa na yaqini ka qalbini kako na kulawo na kuhada tukwa ni chintu kabasha la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, la ni chintu na yaqini nacho kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala malik almulk dhul jalali wal ikram, ndiye hiyo kwa ije ni isa mujitu dini wasifile watu wanazosifa hizo za munafiki wayaquluna biafwahihim, wanakuhada kakana zao ma laysa fi qulubihim, qalbini kao tazimo. Na katika hizo maradhi ya qalbi ni ashirku washakku, ni kuwaye muntu na shirki na mujitu na shaka na jabu za mujitu na kudra za mujitu. Hadire na izi wanazioni hadire umfanya muntu ni kama hayawani kakhsa oyo hanaba aqida chiwaye na shirki na shaka na mujitu. Allah subhanahu wa ta'ala hadire in hum illa kal an'ami bal hum adallu, hadire wo ni kama mahayawani bal wo ni wapotevu zaidi watu kama awoya. Na yingine katika alama chehadire ni kuwaye muntu kushughulisha ruhuye na dunia ni moka kwa sababu ya maradhi ya qalbi. Kakhsani chiwawe tete dunia tu ipisizembele akhira zima ila tele chinume iwa kwa qalbi utakutana na tukwa baidi na mujitu na akhira na khulina mibigo isa. Lakini kingala masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiwo watu wapisombele itu mifano mema ya kurashoa. Wallahi wanaziona hadire qalbi masahaba hadire dunia waishishe mkononi, akhira waishishe qalbini. Ichia jawabu ya dunia sala, somu, zaka, sadaka nini, hadi dunia hilatiraka oko hurasha akhira hurasho. Lakini si watu warero wanaziona hadire chishishire dunia chishishe qalbini, akhira chishishe mkononi. Ile sala ya jamaa ile na usinzizi, sala ya jamaa takila taka oko, sala ya fijiri takila isha. Ile mtu kusaidowa na ubakhili takenda kishika takushika dunia mipesa sasa takumpungukira. Kakhsani qalbi dunia kipenze zaidi qalbini, akhira chishishe mkononi. Sio kama masahaba waishishe dunia mkononi, waishishe mujitu tunashifanya nasi kama hao insha Allah taala. Isa ndio Allah subhanahu wa ta'ala kumbushize defungani mashikilo mujitu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, eni wantu mamine mujitu mtieni mujitu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kila nafsi nanangale yayo idarbishirizo kesho, ifanyirizeni kesho chinga kabrini na mudawete kandomeza mujitu darbatilileni. Na Allah subhanahu wa ta'ala mela ingine hadeni watazawadu, fanyana nyingi zawadi zinu zani mtakuwa nazo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Zawadi gani ya Allah? Hadira fa inna khaira zadi taqwa, Hadire zawadi sura zaidi za wetu kwetu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni taqwa, so mipesa mingi, so mijumba mingi, so kuwawe ni sultani waliko la. Fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, ni zawadi sura ya muntu takpeleko mbele za mujitu ni taqwa. Na mahala ingine mujitu hadire inna akramakum, karimu zaidi na udarajaka Allah subhanahu wa ta'ala inda Allahi kamujitu atqakum, uje taqiyi zaidi ndiye takuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na moi katika maradhi ya qalbi usababisho ni kuja ningi, maadamu kwa ina kuja ningi, kwa ina kiunami mingi, na ndiyo msababisha kwa taa ina kwa haba. Insha Allah taala.